Anaweza kumpa mtu utajiri, yaani kwamba jitihada za mtu zitamfanya mtu afanikiwe. Sasa nikasema kama kuna mtaalamu ambaye anaweza kumpa mtu utajiri, Dr. SULLE tiki yake ni ipi?
Yaani unaposema hakuna mtu anaweza kumpa mtu utajiri kwa maana nini? Yaani mtu hawezi kumkopesha pesa au kumpa?
Yaani kwa maana mtu akiwa na mazonge, yaani akija kwa Dr. SULLE hapa, Dr. SULLE hawezi kumtibia mpaka kumpa utajiri huyo mtu. Nilikuwa namaanisha hivyo kwamba nyinyi madaktari hamna uwezo huo wa kumtoa mtu mazonge akafanikiwa.
Si kweli. Hayo maneno ya watu ambao hawana elimu. Unajua Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu kina sababu, na amejalia wana viumbe tuna tabia ya kusaidiana. Na ukisema mtu hawezi kumsaidia mtu kupata mafanikio, maanake pia mtu hawezi kumsaidia mtu kupata tiba. Dawa zipo, lakini lazima kuwe na daktari, ili daktari atoe maelekezo dawa gani inafaa kwa wakati gani.
Okay.
Huruma na idhini ya Mwenyezi Mungu ikiingia kwenye hiyo dawa, ndio itafanya mgonjwa apone kutoka kwenye maradhi. Lakini pia katika mafanikio kuko hivyo. Yule mtu ambaye ana vifungo, nuksi, mikosi na mabalaa, au Mungu kamwandikia kuwa na uchumi mdogo, mafanikio yake yanaweza kuja pale atakapopata msaada kutoka kwa tabibu mwenye taaluma, akamsaidia, akamtibu. Taufiki ya Mwenyezi Mungu ikija, atafungua ima maradhi au uchumi wake utarudi sawa. Kwa ukisema hakuna mtu anaweza kumsaidia mtu kupata uchumi, hayo ni maneno ya kipinzani yasiyokuwa na elimu. Ni kujaribu kutafuta kiki tu duniani, maisha yaende.
Sawa. Kuna uhusiano gani wa mafanikio na viungo vya binadamu?
Hakuna mafanikio yoyote na viungo vya mwanadamu na mafanikio. Viungo vya mwanadamu haviwezi kuleta mafanikio ya kiumbe chochote au ya mafanikio ya maisha yoyote, iwe kiuchumi, kiafya na kadhalika. Hayo ni mafikira ya waganga wa kienyeji washirikina ambao wapo kwa malengo ya kuwapa masharti magumu wale wanaokwenda kutafuta mali kwao ili wawatoze pesa nyingi waendelee kupata pesa ya kula. Lakini hakuna ushirikiano wala hakuna mahusiano yoyote baina ya mwenye nacho, amini baina ya kifo cha mtu au kiungo cha mtu na mafanikio katika maisha ya mtu. Hakuna. Huo ni ushirikina na ni haramu. Mwenyezi Mungu ameharamisha katika Uislamu.
Tumeona picha ya kijana mmoja na trend katika mitandao ya kijamii. By the way ni famous rich katika mitandao ya kijamii kwamba mafanikio yake amepata na hela na vimba, lakini hana kidole kimoja cha katikati. Na hivi karibuni Zimbabwe kulikuwa kuna video ambazo zinavuma kwamba mtu anatolewa kidole cha mguuni and then ananunuliwa kile kidole kinanunuliwa kwa milioni 500, milioni mia ngapi. Nikasema maybe Dr. SULLE anafahamu tiba, anafahamu vitu vingi, visanga vingi anafahamu. Tuambie, kidole cha mguuni kikitoka na watu wanakinunua kile kidole kwa milioni 500, vina uhusiano gani na utajiri? Ama ushasikia story hii?
Hayo ni maneno ya kutengeneza, ni fikra, ni maneno ya kufikirika. Kama ingekuwa viungo vya mwanadamu kwa maana ya kidole kinaweza kumfanya mtu awe tajiri na kinauzwa kwa pesa nyingi na hasa huko Zimbabwe, basi Wazimbabwe wengi wangekuwa matajiri. Maana Wazimbabwe katika mataifa maskini bara la Afrika na wao wamo. So wangekuwa wanapunguza vidole tu wauze wawe matajiri. Ni maneno ya kwenye mitandao ya kudanganyana tu, kutishatisha watu. Wengine wanauza unga, wanadanganywa, wanachukua vitu vya watu. Uongo mtupu.
Maana tuliona kuna kijana anaitwa Chief Goodlove kidogo ana hela hela, tukaona kidole mara ghafla hana. Kidogo story ikawa imetrend na yeye na Zimbabwe dam dam, tukasema maybe Zimbabwe mambo yao yapo.
Ni kamba, hakuna ukweli wowote. Wewe umesikia Mzimbabwe gani ana pesa nyingi kwa sababu ya kukatwa kidole? Kwa nini watoke wa Tanzania waende na sio wa Zimbabwe wenyewe? Kama mganga yuko Zimbabwe, utajiri ungeanzia Zimbabwe. Narudia tena, katika nchi maskini bara la Afrika, kusini mwa jangwa la Sahara, wa Zimbabwe wamo. Kwa nini wawe maskini na kumbe vidole vinawapa utajiri? Ni maneno ya kufikirika, hakuna ukweli wowote.
Sasa tulipigwa kamba na tajiri.
Vijana wanadanganywa ili wafike mahala wahisi watu. Unajua kuna watu wanapata utajiri kwa njia haramu, wanatengeneza mazingira ya kujificha kwenye vichaka vya uganga wa kienyeji. Uongo mtupu huo, hakuna ukweli wote juu ya hilo.
Utasikia tu kidole nini tufanikiwe, kumbe hamna lolote.
Sasa kama ingekuwa swala la kidole kinafanikiwa, nasema kwanza angekuwa mganga mwenyewe ndo ana hela nyingi kwa sababu ana watoto, angewakata vidole. La pili, taifa kama taifa lingeongezeka kuwa na pesa nyingi kwa sababu wao binafsi kama wao wana njia za kupata huo utajiri kupitia vidole. Narudia, wamaskini katika bara la Afrika, jangwa la Sahara, Mozambiki wamo, Zimbabwe wamo, watu ambao kilo ya unga ikipanda wanapanda wanaandamana. Huwezi kusema hayo maneno mtu mwenye akili akakuelewa. Hizo ni kamba.
So tajiri wa mitandao Godlove anatupiga kamba tu.
Sijui, siwezi kumzungumzia mtu kwa sababu sifahamu feedback yake, ni kwa maana background yake, siwezi kusema chochote katika hilo. Lakini katika kusema kwamba eti mtu anapata utajiri kwa kutumia Viungo vya mwanadamu, huo ni uongo, yaani hauna ukweli wowote.
Sawa, hebu niambie kuhusu kitu kimoja bwana. Una washikaji ambao ni mapadri nini, wachungaji, kwa sababu tunafahamu hizi mambo ya dini mnashirikiana. Kuna binadamu nje baada ya maisha ya kuwa kiongozi wa dini, eh?
Sana tena.
Kuna ushikaji.
Sana tena.